Finally, finally, finally guys, good news. Wacha hii kitu kwanza hata ifike mwisho cause we imekuwa imetake long. Yeah, leo ni ile siku Bahati na the alleged mother walikuwa wanaenda kuconduct ile DNA test. So guys, we are waiting for the results. Yeah, tumewaona pale na Dr. Thuo. Most of you wenye mnajua Dr. Thuo, Dr. Thuo ni daktari mnamuonanga sana sana pale Komarock Modern Hospital. Yeah, huyo ndiye ata conduct that DNA. And guys, we unajua wenye umeona hiyo video ya ule hiyo mama, like nimeona watu wakisema mama ni kama ameshtuka na kama ameshtuka shtuka, sauti pia imeenda chini, si vile kitambo alikuwa. Na ni kweli ukimwangalia anakaa kona wasiwasi, inaweza kuwa ako na ile uoga, like ameshtuka, like anajiuliza hizi results zitatokea aje. But pale tumeona Nicholas Kioko amemuuliza zikikuwa negative atafanyaje? Akasema ataridhika cause pia yeye ata feel like roho yake pia imetulia. Bahati on his side amesema at least hata yeye atapumzika cause hii kitu imemsumbua for long, haijampatia peace. Cause hii kitu tumekuja kuijua last year, but hii ni kitu imekuwa there for the last 5 years. Huyu mama amekuwa kwa shingo ya Bahati all the time, anamsumbua, but yeye anajaribu kuignore. Na kuna kitu moja imenishtua cause you remember ile time huyu mama alileta hii story that Bahati ni mtoto wake, watu wengi walisema ni clout, Bahati anataka kurelease ngoma. And guys, imagine that time pia Bahati alikuwa anataka kurelease ngoma na akaihold cause sasa aliona akirelease hii kitu huenda ni kitu serious na watu sasa wataanza kusema, "Oh, huu ni mchezo wa town" and all that. So akahold, akaja kurelease ile ngoma December. Is it December ama ilikuwa lini? January alikuwa pia release, but sasa hiyo time huu mama bado alikuwa kwa interviews akifanyishwa ma interviews, akifanya hivi 1 2 3 ma interviews and all that. So Bahati tena aka hold, akasema hapana, hatafanya hivyo. Juzi juzi pia alikuwa release, but vile huyu madhe alikuja tena kwa DM, kwa inbox nini, anamsumbua. He, akasema akijaribu kurelease ngoma na mama ni mama, huenda huyu ni mamake. Guess you never know. Shit happen, shit happens. And inaweza kuwa ni mamake na yako hapa aki ignore. Haya, nimeona hii comment inasema eti, "Oh, ngojeni, hiyo ni ngoma, Bahati anawapima, mtaona." But guys, ni kweli, it's true, it's happening, it's serious cause washafika was already the mama ashafika, Bahati ashafika and kila mtu pia ameongea. Wale you don't believe na hiyo story, kimbieni kwa Nicholas Kioko pale, mtapatana na that video, mjihoje wenyewe wenyewe, you confirm for yourselves cause it's real, it's happening. So niliwauliza kwa the other video, DNA test ina taking how long kutokea? Like wakishachukuliwa, wakisha tolewa nini leo, washafanywa hiyo test leo, results zitatokea when? Na mniambie pale kwa comment section kwa wenye mnajua. Me for me, kwa kichwa yangu naona ni 2 weeks ama inakuangaje, ama ina depend na pia the facility kwenye imekuwa contacted ama I don't know, I don't know, but the thing is at least tuko na hopes. Hii saa si ile tulikuwa tuna spread rumors, so watafanya DNA, oh, DNA imetoka and yet hata hakuna kitu ina happen. Saa hii it's happening, saa hii inafanyika. Kumbe Bahati was serious na hii kitu cause alisema atapatana nao mama on Friday, wakapatana, akarelease video, akarudi tena akasema this week anataka wamalizane na hiyo story ya DNA cause hata pia yeye amechoka by the way. Yeye anajua kwa kichwa yake mamake alimzika, huwa anasema ni mamake. But the good thing, kitu pia ilinifurahisha na Bahati, ana ile madharau. The fact that ana respect mama before hata confirm whether ni mamake, Ni kitu mzuri sana. Kuna watu wanakuanga na kiburi, oh, huwezi kuwa, oh, nini nini nini, na bado watu wanasema like huyu mama anafanana na Majesty. Guys, do you think wanafanana? Kwa ukijaribu kuangalia hiyo kichwa Majesty, mapua, na ukiangalia Bahati vizuri kwa makini na ule mama, kuna venye. So Bahati akuwe ready tumpatie jina ya Uluyani, akuwe ready. Mwanze sasa ku drop majina za Waluya pale. Kuna Wafula, mwingine ni nani? Mashoni ama ni Machoni ama nini? Wenye mnasema oh ni ngoma inareleasiwa, we ngojeni tu ngoma ireleasiwe. Kama ikuwa released last year, I don't think saa hii kuna kitu inaweza happen ya aina hiyo. Yaani kitu imefanya huyu jamaa asi release ngoma. Kwa aliona akirelease ataharibu hii kitu. Na hii kitu ni serious. Hebu kwa comment section kwa wenye wameona ile video, like umeona huyu mama akiwa ametense, anakaa ametense. Hiyo ni kawaida pia, hiyo ni kawaida. Kuna vitu zingine ukiambiwa zitafanya lazima pia mwenyewe mood ita change, utakuwa like kai, what will happen, ni nini itatokea? So sasa DNA ikitoka ikuwe ni negative, huyu mama sasa atakuwa bado na kibarua ingine, itabidi tu amesare kwa sasa. Kama Bahati atatokea kuwa ni mtoto wake, si sasa itabidi sasa endelee kutafuta wake. Ikitokea ni wake, wataketi chini, wataelewana, wataelezana, and then from there Bahati atarudi kule nyumbani kule kwao, kule alilelewa. Hiyo familia itabidi sorry, hiyo familia itabidi imemwambia ukweli, itabidi imemkalia chini chini imwambia ukweli. Ni kwa nini hawakumwambia ukweli? Like unajua guys, hata kama wewe si wa ile familia, kuna takanga tu at least mnapea mtu ka clue, anakuwa tuna clue, anakuwa tu akijua that usi kwetu but kuna kwetu. Yeah. Si ati ile time mtu amegrow ameshajiekea that hana wazazi, later on ako 30s ako 40s ndio anakuja kurealize kumbe niko na watu wetu. Hiyo ni kidonda ambayo haiwezi isha. So guys, it's real, it's happening. Ah, let's wait for the results. Kishafika hapo sasa, huku kwingine ni rahisi sana cause now the only thing that tunangojea tu ni tutangaziwe tu results peke yake. Tushamaliza hizi vitu zingine, tushaona wameingia OC, wameenda kufanya hizo ma DNA and all that. And the mom is ready, Bahati is ready, everyone is ready. Na pia sisi we are ready cause hiyo ndio kitu tutategea. We want to know the truth. Tunataka kujua who is lying. Nani anaongea uongo hapa ama ni nani? Lakini hata ikiturn out ikuwe ni negative, tusipige mawe ule mama. Hata yako kwa njia ya kutafuta mtoto wake, hivyo ndo watoto hutafutwa. Yeah, juu hata watu wakitaka kutafuta watu wao unasikianga tupatane place fulani tufanye DNA tujue kama ni wetu. Yeah. Yeah, so guys, nataka sasa mujue that wameenda kufanyiwa test. I'll keep you updated. So if you haven't subscribed, subscribe, like, comment and share as we wait for the DNA test results announcement. So that is it guys. Bye bye.